Mama, siwelele welele welele siwe siwelele mama. Karibuni, karibuni sana. Mmenikuta na jina langu la South Africa. Karibuni sana.
Asante sana mganga. Dada, huyu ndo mganga Baisa, mganga mwenye vi mbili. Kijiji chote hichi tunakuja kutatua matatizo yetu kwake. Nina imani kwamba matatizo yako atayatatua yote.
Karibu sana Cheupe, hapa ndo umefika.
Baisa, naomba mimi nikuache uendelee na kazi yako.
Naam. Haina shida. Na uende ukawaambie, nenda ukawaeleze kwamba mimi ndo mganga ambaye nimekuja kukiokoa hichi kijiji. Asante kwa kuniletea mtu mwenye matatizo, na hakika nitamtibia. Siwelele mama. Sasa karibu kwa mganga Baisa, niambie matatizo yako, nini kinakusumbua?
Asante sana mganga. Mganga, mimi nimetoka kijiji cha pili Utengule na matatizo yananisumbua. Kwa hiyo nimekuja katika kijiji hiki na imani nitakutana na mganga atanisaidia matatizo yangu. Mganga, hivi nimekuja kwako na matatizo ya kifamilia, kindoa, yote yananiandama mimi. Mganga, ndoa yangu mimi haina furaha, haina amani, haina upendo. Mganga, kila nikijaribu kushika mimba katika ile nyumba yangu, mimba huwa zinaharibika. Hivi ninavyoongea na wewe mganga, zishaharibika mimba 7.
Ya saba.
7 mganga. Kabisa yani. Hivi ninavyoongea na wewe unavyoniona hivi, nina kisura changu unavyoniona hivi, ni mpole, lakini moto unaowaka kule sio mdogo. Mume hanielewi, mama mkwe hanielewi, mawifi hawanielewi. Leo kesho anataka nitoke katika ile nyumba, upate mwanamke mwingine wa kuwazalia watoto na wajukuu. Kwa mganga, mimi nimekuja kwako na imani nitapata dawa ya kutatua tatizo langu.
Tatizo lako ni dogo sana, na kama alivyokueleza huyu binti aliyekuleta hapa, umefika ndo kwa mtaalamu, kwa mganga wa waganga. Sasa nataka nikwambie kwamba usisikie maneno ya kuambiwa huko nje, sijui kuna mtaalamu, sijui kuna nani. Hamna mtaalamu yoyote zaidi yangu. Watu wamekuja hapa wanajitokeza, wanajiita manabii, lakini ikawa ukijua kwamba hakuna anayeuweza kufanya chochote zaidi yangu. Kuna mtu sijui amekuja, sijui anajiita sijui mgeni, sijui nani nani nani, wote wale nguvu mimi ndo ninayowapatia. Sasa hapa ulipokuja wewe, umekuja makao makuu. Kama ni hospitali hapo umekuja rufaa. Hivyo basi unaenda kushika mimba. Naomba nikuthibitishie, na mimi sitakupa tu mimba, nitakupa dawa ambayo utapata mimba ya mapacha watatu.
Nitashukuru sana mganga.
Utaweza? Huyu ananyonya huku, huyu ananyonya huku, yule mwingine sio atakuwa ananyonya wapi.
Nitaweza.
Utajua wewe, ila mimi nataka nikupe ujauzito ambao haujawahi tokea. Sasa basi, nakupa dawa, na hii dawa itaenda kukusababishia ukapata ujauzito wa mapacha watatu. Utakapoenda kukutana na mume wako, hii dawa ninayokupatia, kabla hamjaanza kufanya chochote, hii dawa utaitafuna. Hii dawa utaitafuna. Na ukishaitafuna hii dawa, wakati mnafanya hilo tendo, utahakikisha kwamba unamwangalia usoni. Usiangalie sehemu nyingine yoyote, mwangalie usoni mpaka utakapohakikisha kwamba mnamaliza. Basi kwa kukupa hiyo dawa.
Asante sana.
Umesahau maokoto. Naomba utoe maokoto. Hatupokei mkononi, weka chini. Weka chini.
Asante.
Hiyo ni buku mbili eh?
Ndio. Ndio mganga.
Hii haina change. Haina change.
Sawa sawa.
Naomba uende. Ila ukishatumia hiyo dawa usisahau kurudi. Lazima urudi kwa ajili ya kuja kupata sasa dawa ya kuhakikisha kwamba watoto wako wanakuwa katika mfumo ambao utafaa.
Nitarudi mganga. Sawa sawa.
Naomba uende. Siwelele mama, siwelele welele welele ma, siwelele welele welele. Cha ukucha. Lakini sio mbaya, nimemwambia aende arudi, akirudi hapa maokoto ataongezeka. Buku mbili si haba. Linamtosha. Ila ashiki mganga, ila anashika nani? Ila anakaa hapa.
Wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtete.
Dadori vipi?
Salama.
Muonekane?
Nipo.
Unatembea peke yako mabondeni huku usikii masuala ya uchawi uchawi kijijini hapa.
Kawaida tu, wala hata siogopi. Huku mbona kuko tu fresh tu.
Dada Dori iko hivi. Unamjua Mama Fatuma?
Namfahamu.
Jana nilikuwa na Mama Fatuma, nimetoka na nani na Fatuma ule tunaenda kwa mganga wa kijiji. Tunatoka nyumbani kule, tupo njiani tunakutana na mshikaji mmoja huyu mgeni wa kijiji huyu. Tumekutana naye pale anatuambia anaturudisha nyumbani, sijui anaweza kumtibia dogo. Mimi nikawa simuamini, maana nasikia ni mchawi mchawi. Sasa tumerudi mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani anamtibia yule dogo mpaka anapona pale, mimi siamini. Yule jamaa nikaamini sio mchawi, ndio pale nikaanza kuamini kabisa sio mchawi. Nimerudi naye dogo dogo kapona fresh kabisa, anaongea vizuri dogo kashindikanika kupona mahospitali, lakini yule jamaa akamtibu.
He, ule mtoto ameumwa sana kweli amepona?
Yule jamaa nikaamini sio mchawi, wanasema sio mchawi mchawi mchawi, lakini mimi
Unaona muongopea dada.
Vipi?
safi fresh.
Kama kawa. Yaani mwanangu porojo porojo hujaachaga tu. Yaani wewe maneno tu yanakutoka tu. Oa sister usimsikilize. Huyu muongo. Huyo boni ndo mchawi sasa. Yule angekuwa sio mchawi, zenyewe angeziotesha ndani ya siku moja. Ila tumemnyoa kapotea. Una la kusema wewe?
Anye machawa tu bwana.
Sio machawa.
Baba yule mchawi. Dada usitaki kumsikiliza huyu yule.
Yaani dadangu siwasikilize.
Yaani wacha kumpiga sister. Ana jambo gani? Haya tupe jipya hilo lilotokea kijijini.
Nyie mimi si nimewaambieni, nyie yule Boncena sio mchawi. Sio mchawi kabisa, kwa sababu kamtibia mtoto. Sasa kama angekuwa mchawi angemuua.
Shae angemuua kwani yeye ndo usikute kamloga yeye mwenyewe afu anakuja kumtibia imradi tu muonelee mtu mzuri kijijini hapa.
Hi?
Una lolote?
Sikia.
Oya baba huyu. Hapa hamna kitu dada. Wewe endelea na safari. Huyu atakupoteza huyo sister, achana naye.
Nyie nendeni bwana. Nyie machawa dadangu sikiliza, usiwasikilize hao.
Shae!
Hao machawa kijiji hao ndo machawa. Sasa dadangu wewe unaenda hivi? Wewe ukipata tatizo lako lolote mfuate Boncena. Boncena atakusaidia, yule mgeni wa kijiji yule alionyoa kipara. Atakusaidia, wewe mfuate. Achana nao hao machawa.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga
Tumemweza.
wachawi wanakoma, waganga wanakoma,
Pole sana.
Asante.
Umemwona?
Ni nani huyo?
Sasa huyu wewe si kuna umu hapa?
Ndio.
Sasa hapa huyu walikuwa wawili na mwenzake. Sasa mwenzake wakati wanakuchezea hapa, mwenzake ameniona amekimbia. Huyu ndo kabaki nimemgandisha. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote na hawezi kwenda mbele wala kurudi nyuma. Kwa hiyo huyu ni mali yako, nimekuachia hapa ujue unamfanyaje, kwa sababu ndo alikuwa anakuchezea huyu mchawi.
Mimi nitamfanyaje tena mchawi?
Ndio hivyo.
wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Wanakijiji, mchawi! Kuna mchawi huko.
Mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Vipi mdogo wangu? Mbona mkeo simuoni?
Na bado utaendelea kuto kumuona karibu yangu.
Kwa nini?
Tayari amesharudi katika upande wenu wa kijiji chenu. Mimi kwangu nimeshamfukuza. Dada, mimi siwezi kuishi na mchawi. Mtu ambaye akikaa ananiloga, anawaza kuniloga yeye pamoja na familia yake. Ya mimi siwezi kuwa tayari.
Wewe unajidanganya. Hapa kijijini kuna mambo mengi sana mdogo wangu. Huyo mkeo sio mchawi.
Ni mchawi dada, usikatae wakati mimi ndugu yako naenda kupotea. Nimeamua kujihami. Hii inaitwa self defense. Kabla mambo yote ni lazima kwanza niweze kujua afya yangu iko vipi. Uchunguzi wangu mdogo mdogo kama panya buku ama kasungula fulani umenifanya kaza kudukua, nimefukua, nimeona yule hawezi kunifaa. Ni mzuri tu kwa nje, lakini ndani usiku ni
Mdogo wangu unapotea. Acha nikwambie. Mimi unavyoniona hivi tu, juzi karibuni nilipigwa bonge la zongo, lakini nilipokutana na ile mgeni wa kijiji ameweza kunisaidia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo fuatilia. Acha kulopoka lopoka tu, mchawi mchawi, huna uhakika, huna chochote, mchawi mchawi. Hiki kijiji kina siri nzito. Hivi unavyokiona tu ni siri yake nzito. Mkeo sio mchawi, hebu mrudishe mkeo bwana.
Huyo mgeni wa kijiji si ndio yule ambaye amenyolewa yeye ni mchawi?
Ndio, lakini yule sio mchawi. Yule ni mkombozi wa hiki kijiji. Ila watu wanamchukia kwa sababu ya hizo tu tabia zake, akimkomboa huyu akifanya hivi wanamchukia, lakini yule ni mkombozi wa hiki kijiji. Fanya hivyo utaona.
Basi sawa, nitafuatilia hilo.
Sawa?
Waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Wenye mji tumeingia. Oh, tubeba mgongoni. Tubeba mgongoni.
Wewe mtoto wewe unajifanya mjuaji sana na unajitia kimbelembele sana kwenye mambo ya watu. Nilikuficha kule polini, yule mpumbavu mwenzio yule amekurudisha hapa kijijini. Na siri zangu nyingi sana umezijua wewe. Sasa nakutaarifu kwamba sijui kama usiku wa leo utaamka wewe. Aha. Kumbe sasa wewe nitakuonyesha wewe. Wewe mtoto nitakuonyesha wewe. Mwangalie kwanza uso wake huo. Mtoto mdogo kuingia mambo ya watu wazima tu.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Rozi, nakuomba mara moja. Nakuomba mama. Naomba usogee. Mtoto uliyejaliwa, rangi ya sura mpaka roho. Nakuomba usogee mara moja. Nataka niongee na wewe. Mwambie Rozi, nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja. Rozi, nimekuchagua. Hii dunia ni yetu, wachache tunaijua. Nyie watoto wazuri zuri, ni sisi tumeumbiwa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe ni mpaka kufa. Naomba nikwambie kwamba mimi nakupenda sana Rozi. Na kibaya zaidi ni kwamba, au kizuri zaidi ni kwamba, mizimu ndio imekuchagua wewe. Yaani mimi siwezi nikapingana na mizimu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu uweze kujua kwamba mizimu inakupenda. Na mimi imeniambia kwamba ili mambo yangu yaende, ili niweze kufanya mambo yangu vizuri kwenye hiki kijiji ambacho mimi ndo nakilinda, mimi ndo mganga wa hiki kijiji, lazima nihakikishe kwamba nakuwa na wewe.
Wewe ni muongo,
Alafu wewe ni mtu mbaya sana wewe. Unajifanya ni mtu mwema alafu kumbe una roho mbaya. Siku ile ulivyonipiga lile pigo, kama ulikuwa unanipenda, mbona hukunisaidia zaidi ya kuniambia tu nije kilingeni? Wewe una msaada na mimi, unanipenda mimi kwa dhati wewe?
Rozi, sikia nikwambie kitu kimoja. Hata sio mimi. Mimi siwezi nikakufanyia kitu kama kile pale. Mimi ninavyokupenda jinsi ulivyo mzuri. Mimi naweza nikakupiga kile kipigo. Na ningekuwa nataka kukupiga basi si ningekuua.
Sio mbaya. Alijitokeza mtu ambaye hapendi kufanya ubaya na mtu. Hana roho mbaya, hajitokezi kwa ubaya, alinisaidia. Lakini wewe una roho mbaya, alafu sikupendi, sikutaki, na ukiniona vile nipite mbali.
Rozi.
Unajifanya unanipenda, unanipenda. Mbona huna msaada na mimi?
Rozi, na kaa ukijua kabisa kwamba hii itakuwa ni ya kwanza mganga anaoa. Hiki kijiji kizima watafurahia sherehe yangu, maana toka nimekuwa kwenye hiki kijiji sijawahi kuwa na mke. Kwa mara ya kwanza mganga anaoa. Naomba nikubalie Rozi.
Sasa sikiliza. Hiyo mganga anaoa itakuwa ni ndoto. Kwangu never ever haitofanyika. Alafu kitu kingine, ukiniona pite mbali na mimi nikupitie mbali. Wewe una roho mbaya, hufai.
Rozi. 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 Ai. Umekaje hii? Sasa sikia nikwambie kwa taarifa yako. Hapa yani ndo kwanza kama umeniambia kwamba kesho uje uchukue jibu langu. Yani siache kukufuatilia. Wewe ni wa kwangu tu. Kwa sababu kwanza mimi naiheshimu mizimu kuliko kitu chochote kwenye hiki kijiji. Mimi nina kasoro gani? Ah. Sasa kama mizimu imekuchagua wewe, mimi ni nani nibishe? Mimi ni nani nibishe jamani? Sikia nikwambie, ukurasa ndo kwanza unaanza. Hii ni chocolate flavor. Ngoja niende zangu mimi. Jibu langu nalifuata kesho eh? Sawa eh?
Wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Kwa hiyo wewe kwangu umepotea kabisa, umetokea huku huku wapi?
Mambo mengi. Hiki kijiji ni kikubwa sana. Nikapita kwa hivi nikajua ndo natokea, kumbe kwako ni hapa.
Wewe bwana wewe, labda ulikuwa umekalili kipindi kile hapa, sipalikuwa nimetia misofa hapa upande huu nimeweka flat screen, lakini ili jumba langu nimelipunguza sasa hivi.
Ah.
Haya, karibu.
Mimi kilichonileta, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ile umenifuata pale wakati niko nafanya mambo yangu na wakuu. Kuna kauli moja uliiongea, ilinipa mawazo sana na mashaka sana moyoni mwangu. Kwa sababu ule msemo walitunga wahenga, na kama unavyofahamu wahenga hawajaikosea. Kikulacho kinguoni mwako. Nataka nijue hiyo kauli ulikuwa na maana gani?
Ah, mganga kijiji nani bwana Bayser. Mimi siku nimeongea tu, sina chochote, labda ninachokisijua, labda ninachokifahamu. Nimeongea tu bwana, kikulacho kiko nguoni mwako, lakini sio kwamba nimeongea vile labda nafahamu lolote. Hakuna, mimi sina nachokijua.
Zile mboga mimi ndaziamsha, zitakaa sawa. Na zile njegele zako ulizosema kwamba unakopesha, wale wote uliokopesha watakulipa. Ila naomba uniambie kwa nini kikulacho kinguoni mwangu? Kwa sababu huo msemo sisi wazee wa zamani tunaamini kabisa ni msemo wenye maana kubwa sana, tena kubwa sana.
Mnachonionea mimi kwa sababu mshajua kabisa mimi kwamba kukana kitu siwezi. Sawa, si unataka nikupe habari? Bwana Bayser, mganga wetu wa kijiji. Unajua mimi kitu kimoja mimi nachokuogopa, kwa sababu wewe unaweza ukayayuka, unaweza ukamtokea mtu, kitu ambacho nachokiogopa kwako hicho. Lakini sawa, ngoja tu mimi nikwambie kitu ambacho mimi nilichokuambia siku ile, kwamba habari kamili. Unajua kwamba wewe hapo na mgeni wa kijiji Boncena, nyinyi baba yenu mmoja. Watakuyayuka vipi? Mbona umeanguka? Kwa umeshtuka nani hao?
Unasemaje?
Ah, kumbe umeshtuka. Uganga huu hapa uliokuwepo nao wewe au kutakiwa uwe wako, alitakiwa awe nao Boncena ambaye mgeni wa kijiji. Sasa yule pale mamake alikuwepo hataki.
Itabidi sasa mamake kumtorosha kuondoka naye Dar es Salaam. Itabidi uganga ndio ukaja upande wako, lakini haukuwa wako. Kwa hiyo wewe naweza nikakuita mganga feki.
Umejuaje? Umejuaje? Acha umbea mtoto vilasta wewe. Acha umbea, umejuaje?
Basi kama mimi mbea ngoja nikuleke. Sasa nini? Mimi mbea, acha basi nikuache.
Basi ndugu yangu basi. Naomba uniambie ili umelijuaje?
Hizi taarifa nimezipata kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Napita zangu nakuja kuona wanaongea mama mkopesha vitenge na mwenyekiti wa kijiji hiki. Nikasema ehe, hawa wanaongelea nini? Ngoja nijifiche. Katika kujificha sasa nakuta yule mama anaanza kumhadisia.
Hivi kwani yule mgeni wa kijiji na mganga wa kijiji wapoje wale?
Kumbe kunitafuta kwako kote shida yako ilikuwa ni hiyo. Mgeni wa kijiji na mganga wa kijiji wale ni ndugu.
Hey.
Wale ni ndugu, wamechangia baba.
Awe. Ina maana huyu mgeni wa kijiji na mimi naongeza sauti. Huyu mgeni wa kijiji huyu na mganga wa kijiji ndugu. Au ndo alivyoniambia natafuta ndugu yangu, tafuta ndugu yangu. Ah, nimeipata hii. Hii naifikisha.
Shanifahamu. Mgeni unayemjua wewe mgeni, yule sio mgeni, yule ni mzao wa hapa. Sema ameondoka hapa ngali mdogo. Shanifahamu. Leo karudi mnamuona mgeni? Hapana, yule ni mwenyeji wa hapa. Na yule bibi yake ndo alikuwa mganga ambaye ndo tunamtegemea katika eneo hili. Yaani maji akauke, anaitwa yule, anakuja anayazindua. Hapa kuwe na shida, mambo yote yule ndo alikuwa anatimiza. Na wote ndio tulikuwa tunamkimbilia yule. Katika eneo hili ndo alikuwa mkubwa. Unifahamu? Ila sasa baada ya kuumwa yule bibi mpaka kufa, wakulisi uganga hayupo. Ndo akaja akalisi ule uganga. Alitakiwa alisi yule mgeni wa kijiji mnemuona nyie mgeni. Lakini baada ya mama yake alikuwa hataki, akaamua kumtorosha, ndo akaja kulisi huko. Lakini uganga ulikuwa haumuhusu, ulikuwa unamuhusu yule mgeni wa kijiji. Sisi ndio tunayajua hayo hapa katika eneo hili toka enzi na enzi.
Mwenyekiti, shikamoo. Shikamoo mama Vitenge. Yule pale na wewe baba yenu mmoja. Ndio maana nikakwambia unakula damu yako.
Kobelo. Kobelo. Naomba nikuulize kwa mara ya nne. Mimi Baisa mganga wa kijiji hiki ni ndugu na Bonsena mgeni wa kijiji hiki.
Baba yenu mmoja.
Taarifa hizi umezitoa kwa mwenyekiti wa kijiji hiki.
Mama mwenyekiti.
Kobelo.
Ehe.
Naomba nikuache. Naomba niende kwa mwenyekiti.
Haina shida, lakini usije ukaenda kumwambia.
Nikuache. Naomba niende kwa mwenyekiti.
Unaenda kufanya nini?
Naomba nikuache.
Sasa unaenda kufanya nini huko?
Nataka nikaongee naye.
Ila usije ukanitaja.
Sikutaji.
Wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi